Mimi nachokiamini kutoa mimba ni roho yako mwenyewe, kwa sababu kabla hujapata mimba unajua nini kinaenda kufanyika. Na kitu kikitokea, kishatokea kitu unakuwa unakimbia kwenda kutoa mimba. Kutoa mimba kwanza ni dhambi, cha kwanza. Kiimani ni dhambi na sio kitendo kizuri.
Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.
Mara nyingi tumeshuhudia makundi mbalimbali yakipewa nafasi ndani ya jamii kutoa mawazo yao na michango yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya jamii, na hii ni katika kutafuta mustakabali wa maendeleo ama mabadiliko chanya kutokana na changamoto mbalimbali zinazotukumba ndani ya jamii. Lakini lipo kundi moja ambalo ni kama limetengwa hivi au lenyewe limejitenga, na wapo ambao wanaamini walevi ndio huzungumza ukweli. Yaani mtu akisha kuwa matingasi hivi basi akili ndio inachangamka. Inasemekana ipo mijadala mipana kabisa na mawazo ya kina ambayo kama ingezingatiwa basi huenda kungekuwa na mabadiliko chanya zaidi kwenye jamii yetu. Karibu kwenye Walevi Podcast, moja moto moja baridi, tuweze kuwasikiliza na kuweza kuwafuatilia zaidi ya kunywa, huwa wanazungumza nini na ni yapi mawazo yao kutokana na kile ambacho kinatokea ndani ya jamii. Mimi ni Khalid Gangana, Paparazzi.
Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.
Kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni kosa kutoa mimba. Kitendo cha kutoa mimba ni kosa kubwa sana, na unaweza kufungwa kifungo kirefu ama hata maisha gerezani. Ndiyo. Hata hivyo unaweza ukakwepa hiyo adhabu endapo kwamba utatoa mimba kwa utaratibu sheria inavyoelekeza. Labda aliyebeba mimba alitaka kupoteza maisha, labda mimba kuharibika na mazingira kama hayo. Kwa hiyo upo utaratibu maalum wa kukwepa hiyo adhabu. Na hakuna takwimu rasmi za changamoto hii ya kutoa mimba, yani idadi rasmi hamna. Lakini katika gazeti la Mwananchi kupitia tovuti yake mwaka 2025 mwezi Mei lilitoa makala kuhusu hali ya utoaji mimba Afrika Mashariki, na walinukuu kati ya tafiti mojawapo ambayo imefanywa na Guttmacher. Yeye alieleza hali ilivyo nchini Tanzania kwamba mwaka 2013 takribani mimba 400,000 zilitolewa mwaka 2013 kwa sababu tofauti tofauti. Zile ambazo zimeruhusiwa, lakini wapo ambao walitoa kimakusudi kabisa. Na aliweka takwimu ya takribani mimba 36 kati ya 1000 zilitolewa kwa hizo sababu tofauti. Alitaja miaka, umri wa wanawake miaka 15 mpaka 49 ndio walikuwa wanafanya vitendo hivyo kwa wingi sana. Nipo hapa na Walevi. Karibu kwenye Walevi Podcast. Moja moto, moja baridi. Yes. Sasa ndugu zangu, najua mambo yanaendelea. Nani kwanza anafungua fungua hapa mambo hayo? Mengine naona viko wazi ni Agnes. Fanya vitu watu waendelee bwana, watu waendelee na mambo yao. Kwa nini watu wanatoa mimba? Na hata kama ni kosa, vitendo hivyo vinatajwa vikiwepo mara kwa mara hapa nchini ama kwenye jamii ambazo tunaishi hapa. Na nipo na ndugu zangu hapa mbalimbali. Kwa hiyo kila mmoja atapata nafasi. Huu ni uwanja wao. Hawa ambao wanakunywa huwa wanazungumza nini? Labda tupate busara kwanza za mzee hapa. Mzee, chukua mic yako hii hapa. Mzee, unafikiri kwanza ushasikia stories za watu kutoa mimba?
Nishaelewa.
Isogeze hapa karibu kabisa kwa mdomo. Afu angalia kamera pale.
Nishaelewa sababu kuna tofauti za kutoa mimba. Kuna mauzi mengine ya mwanaume kutokuelewana ndani ya nyumba. Unaona? Kutokana vile vile manyanyaso ya yule mwanaume kumpiga au pasipokuwa na huduma yoyote.
Yaani mwanaume anampiga mwanamke hapa. Okay.
Na pasipokuwa na huduma bora ndani ya nyumba. Manyanyaso yakizidi, yule mwanamke inabidi atoe mimba.
Kwa hiyo kama amekasirika.
Kama amekasirika. Unaona? Unamhudumia vizuri, afu hela ile ile unompa bwana, haya ni matumizi yako, wakati yani ukiwa na Mimba ili upate huduma bora kwa matumizi, uende hospitali na ule mzuri, ule vizuri, lakini anachukua ile ile hela anaenda kutoa mimba. Unaona? Hayo ni mauzi hayo ya hawa kina mama.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo wewe umetaja ni maudhi.
Ni mauzi.
Na wewe umeshasikia kabisa mtaani ama ulishaona mtu huyu alitoa mimba? Wewe ulishasikia mtaani ama kuona mtu ambaye ametoa ujauzito?
Wengi tu.
Kweli?
Wengi.
Sawa, mpe mic hapo, mtaalamu hapo. Umeshasikia hizo stories za watu kutoa mimba?
Nimesikia, lakini kitu ambacho kinasikitisha ni kitu ambacho kimetoka kwenye familia nyingi sana ambazo niko nazifanya kazi.
Ndio.
Matatizo yametoka kumbe tu sio kiuchumi. Hayapate sisi, hayapate nani wanawake, yanapata wanaume, kwa sababu wanakuwa yani brother, najua muda wake mdogo, lakini nakwambia wanakuwa katika mpango mgumu sana kutulea sisi wanaume zao, lakini wanawake hao wanawake ni wake zetu, lakini hata wao wanatusumbua sana.
Sasa kwa hiyo ndio sababu ya kutoa mimba, kusumbuana, unaweza kusema hivyo.
Kutoa mimba sio kitu kizuri.
Unakubali kwamba sio kitu kizuri?
Nakubali kabisa kwamba sio kitu kizuri, kwa sababu ukitoa mimba unaweza ukapata matatizo makubwa ya kiafya.
Matatizo gani?
Unaweza ukapongea na damu.
Damu ikatoka nyingi.
Damu ikitoka nyingi ukaenda kuisha. Ni bora watu muelewane tu, mambo yaishe.
Kwa hiyo watu wasitoe mimba.
Haitakiwi kabisa mtu kutoa mimba. Yaani haitakiwi. Sasa hivi ile kumwelewesha mtu, kumwelewesha mtu kwamba aende pale asitoe mimba, ndo hiyo kampeni
ifanyike.
Ndo inabidi ifanyike sana.
Sawa sawa.
Yaani na ikifanyika hiyo mimi nitashukuru sana Mungu.
Inakuumiza kitendo cha watu kutoa mimba mtaani.
Inaniumiza sana ndugu yangu.
Sawa. Mpe mic dada yule pale. Mpe mic dada.
Sijamaliza bado.
Utarejea tena. Tutaongea. Yes, umeongea kitu cha maana kabisa. Na mfuatiliaji, hii ni Walevi Podcast moja moto. Yes, kabisa. Sasa wewe ni mwanamke na wanawake ndio wanahusika sana hivyo. Na kwa mujibu wa sheria, yule ambaye ameshawishi, yule ambaye anataka kutoa, yule ambaye mtaalamu, wote hao wana kesi ya kujibu hapa. Kwa nini wanawake wenzako pengine wanatoa ama wanawake huwa wanatoa mimba? Na nini kifanyike ili watu wasifanye hilo kosa kwa makusudi?
Wanawake wanatoa ujauzito kutokana na wanaume wenyewe. Unakuta ukiwa mjamzito mdada ukimwambia, unakuta hata simu zenyewe unakuta anaanza kuzikata.
Do.
Hapokei, anakublock au anakuambia mimi sijakupa mimba. Au nimedate naye siku moja tu. Mimba itaingiaje? Wakati ni mimba yenyewe inaingia siku moja kwa show moja.
Kwa hiyo mimba inaweza kaingia siku moja tu.
Mimba inaingia kwa siku moja.
Wazungu pap.
Wazungu pap, wazungu mmoja siku moja. Kwa unakuta mtu anaanza kuletea complain. Kwa mimba sio yangu, nimekufanya siku moja, kwa nini iwe hivyo? Hapana. Yaani unakuta wengi wanakuwa hawako wa kweli. Ndio maana wanakuwa wanaletea wadada matatizo, unakuta mdada anaingia kwenye shida, anaona bora atoe mimba, au ndo unakuta mtu anahadi anapata matatizo, anauawa kwa ajili ya wakaka.
Sawa sawa. Lakini watu wanajua kama kutoa mimba ni kosa.
Wakaka wenyewe ndo sababu. Kutoa mimba ni kosa kweli. Hiyo inajulikanika, iko wazi.
Na hata kiimani ni kama umeua
Ila sababishi kubwa ni nyinyi wakaka ndo mnasababisha.
wakaka. Lakini mzee alisema hata nyinyi wanawake pia vile vile.
Hapana, wakaka mara nyingi mkishatugea tu mimba, tukiwaambia tu hata simu zile basi. Aiza ubatike mkaka unakaa naye ndo kidogo hapo utamuona, lakini kama ukai naye dada manyoya.
Do. Oya mzee wangu.
Ndio baba.
Sasa sababu zimetajwa hapa mbalimbali.
Ndio.
Mzee alisema hata kama matatizo ya kiuchumi sijui na nini, lakini kusumbuana hapa na pale. Kwani mimba sinaingia endapo watu wakiwa wamefanya mapenzi pasipo kutumia mipira ama kufuata ule uzazi wa mpango? Kwa nini watu hawafuati uzazi wa mpango ama hawatumii mipira? Kwa sababu gani?
Unajua ni nini? Umesikia?
Mimi nachokiamini kutoa mimba ni roho yako mwenyewe, kwa sababu kabla hujapata mimba unajua nini kinaenda kufanyika. Na kitu kikitokea, kishatokea kitu unakuwa unakimbia kwenda kutoa mimba. Kutoa mimba kwanza ni dhambi, cha kwanza. Kiimani ni dhambi na sio kitendo kizuri. Sijui umenielewa lakini? Kwa hiyo kana kwamba ni kutoa mimba ni roho yako wewe mwenyewe. Hiyo ni roho binafsi ya mtu.
Brother, hivi mimba zinatolewa wapi? Umeshasikia watu wanatoa mimba?
Bwana,
Jamaa, naona jamaa kila saa anataka kuchangia. Utachangia mzee wangu, huyu jamaa wanawake ndio wananyanyasa eh? Mpe. Haya, wanawake
Wewe unasemaje? Mimi nasema hivi, mimi natamani sana niko napata watoto, lakini kila muda wanawake naona ndo inakuwa ni ngumu.
wanasumbua wanawake. Haya, mpe jamaa pale.
Wanasumbua.
Sawa. Hapa leo ni mjadala mzito sana hapa.
Kwa sijui
Lawama zinatupwa pande zote mbili, wanawake na wanaume. Mimba zinatolewa wapi mzee wangu? Umeshasikia watu nani anatoa mimba?
Sawa kabisa, wanaoongoza kutoa mimba ni wanawake kwa sababu wao ndio wanabeba mimba.
Ndio.
Ila sasa nikiangalia mimi kwa uangaliaji wangu, kuanzia hao wasichana wa miaka 15 mpaka 18 pale wanaotoa mimba kutokana na wazazi wao. Mzazi unamkuta mkali. Umeona mzazi wao unamkuta ni mkali. Sasa akienda hivyo vijana ni nini wame mimba tayari, anaona sasa hapo nyumbani itakuwaje?
Sasa lakini mwanaume kwa nini utoke na mtoto mdogo? Maana yeye 15 hata hajafikisha hata 18, huyo ni mtoto mdogo na mzazi labda mtoto anataka asome. Kwa nini umempiga mimba mtoto wako?
Hapo ni sawa kabisa kutokana sasa unaweza ukakuta wale waliopeana mimba ni watoto wote. Akili zote.
Kwa hiyo hadi watoto nao huwa wanapeana mimba.
Mapenzi ya sasa hivi unakuta wanafunzi nao wanajua mapenzi.
Do.
Ndio hapo sasa inakuwa ni shida. Sasa wakipeana mimba pale wazazi sasa yule mtoto wa kike sasa anaona kwa mzazi pale itakuwaje? Sasa kushauriana pale ndio tukatoe bwana, tukatoe bwana.
Kwa hiyo wazazi pia wanashiriki kutoa mimba za watoto wao.
Kwa ukali wao wa kukaripia, anajua kabisa hata mtoto nikitoa nikiwa na mimba hapa baba akijua nina mimba ni shida.
Na nakuuliza wewe umeshasikia kuna mtu anatoa mimba hata usipomtaja yani? Yaani umeshajua?
Kusikia nimeshasikia.
Na watu wanalipa gharama.
Kusikia nimeshasikia. Umeona? Nimesikia, ila sasa kutokana na wale wazazi jinsi walivyo, kuona kabisa nisipotoa hapa itakuwa kasheshe. Ndio maana unakuta watu wengi wanafanyaje? Wanatoa kihivyo. Lakini sasa unakuja tena kwa mazingira yetu, wakina mama hawa tunaita mishangazi. Umeona? Mshangazi naye amekurupuka zake huko, anakuta mwanamume naye ndio haeleweki sasa.
Do.
Kwa sababu unakuta mwanaume sasa hajaoa kwamba ndio mimi ndio wa kwangu huyu. Umeona? Ndio maana sasa mshangazi anaamua kufanyaje naye, naenda zangu mbele kwa mbele, baba huyu hayupo.
Unajua nini?
Mrefu sana. Ndio mzee.
Utoaji wa mimba ni tamaa.
Tamaa kivipi?
Tamaa ya kimwili. Kwa sababu mtu ukiwa na tamaa na kila mwanaume unaona mzuri. Sasa aliyokupa mimba humjui ni nani, inakuwa ni aibu tu. Ndio maana watu wanachukua kutoa mimba, lakini kutoa mimba mara nyingi ni dhambi kwanza kwa Mungu, na utoaji wa mimba sio mzuri kwa ujumla.
Sawa sawa. Lakini si wanasema hata walio kwenye ndoa vile vile huwa wanatoa mimba.
Wanatoa kwa sababu ya nini? Kwa sababu maisha yao labda mabovu nyumbani, hawaelewani.
Vipi sungura ameisha?
Unaona wengine hawaelewani kinyumbani, manyanyaso, saa zingine mwanamke anachukua uamuzi.
Ongeza sungura.
Lakini pamoja na hivyo, kama mwanaume umemchoka, si unamwacha bwana, kuliko upate uchungu wa miezi 9 afu unatoa. Si vizuri.
Tunapoteza kizazi kwa kiasi kikubwa. Pengine wenyewe kuna ule utani, dada kidogo apongea kidogo Au ulishawahi kutoa mimba? Kweli?
Lakini
Umeshasikia hata shosti yako hivi?
Jamani, nitachangia baadaye sasa hivi.
Shosti yako umeshasikia kama ametoa mimba hivi?
changia
Sijawahi kusikia.
Kweli?
basi huyu mmoja wapo.
Basi dada naye kidogo ongea hapo. Tupate maneno yako kidogo kwa uzoefu. Wengine wanasema kabisa wewe umetoa mimba, na maana umeua mtoto. Pengine mtoto angekuwa rais. Kuna watu wa muhimu kabisa wanauliwe na maana hiyo Kuna kelele. Hii sasa ndo Walevi Podcast yenyewe sasa hapa. Watu wanapiga yao huko wanaongea. Subiri basi wenzako waongee kidogo. Umetoa mimba, umeshasikia kwamba ile pengine mtoto angekuwa rais ama angekuwa mkombozi wa hii familia, hata mbunge ama nini. Umeshasikia hilo swala?
Nishasikia.
Weka mdomoni, weka
Yaani nishasikia. Nishasikia kwa watu. Ni kweli watu wanatoa mimba.
Na ni kitendo kibaya.
Kibaya sana kwa sababu kwanza unamhukumu ule mtoto.
Unamhukumu.
Yeah. Na kingine pia we mwenyewe kwanza. Ni kutoa kila, yani kila ukipata mimba unatoa, kila ukipata mimba unatoa. Hapo unapohitaji mtoto baadaye. Unataka mtoto, mtoto haupati. Unaanza majuto.
Kwa hiyo watu ambao pengine ambao hawapati watoto inawezekana baadhi yao walikuwa na tabia ya kutoa mimba sana.
No. Yaani kuna wengine, yani ndo, yani unajua hivi sasa hivi umeandikiwa labda mayai yako manne, yote unayatoa.
No.
Hujakutaka. Mungu anakueleleza upati. Mwingine ndio hivyo tu katika nini labda via vyake vya uzazi, yani ipo hivyo. Sawa.
Kuna lile swala wanasema watu wanatoa mimba kwa aina tofauti. Kuna swala lile la matumizi ya pituna. Umeshasikia?
P2. Kwani P2 inatoa mimba?
Ama inazuia.
Si inazuia ile nice. Yeah.
Okay. Na ni vizuri kutumia ama ni vibaya?
Hapo ile ndo sija, yani hapo ndo form 4 ya bure.
Hapo hujui. Inakatazwa wanasema, si vizuri. Yupe jamaa naye pale anataka kuzungumza. Sababu hizi za kutoa mimba zimeshajulikana.
Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.
Watu wafanye nini sasa watu wamalize hiyo changamoto mzee wangu?
Kiukweli zinapasua kichwa, kuua familia, lakini na mimba zinazotoka mara nyingi zinaanzia kwenye sehemu. Mimi kama mimi nadhani naongoza.
Nini kifanyike watu wasifanye vitendo hivi ambao wanafanya kwa makusudi? Wanatoa mimba kwa makusudi.
Cha kwanza, serikali nadhani ndio inakosea, kwa sababu serikali inafanya watu wanatoa mimba, dawa zinatoka serikalini. Kwa nini serikali wasingeweza kudhibiti hicho kitu?
Dawa zenyewe za kutoa mimba zinatoka hospitalini huko.
Serikali ndio inayokosea. Hospitali ndo hadi mafamasi ndo kuna bandawa yuko pharmacy. Pharmacy kuna dawa, hospitali kuna dawa, na mtu anamfuata dokta anambeba mimi na 200,000 300,000.
Bana, kwa hiyo gharama ni mpaka 200,000 300,000.
Naomba nifanye 1 2 3. Mimi ninavyofikiria mimi, kwa kufikiria yangu mimi nadhani zinafika huko. Kwa hiyo serikali ndio inayokosea. Mama dawa ni ya mali ya serikali, madawa sio ya nani, serikali ndio inazalisha dawa.
Kwa hiyo mbali ukiacha mbali hii sheria ina maana pia wapitie mara kwa mara huko, wakague ina maana serikali na wakataze watu wasiuze hizo dawa za kutoa mimba.
Yes, kuna vitu kama alivyoongea dada hapa. Mmoja wapo kama amesema P2. P2 mimi nimetoka saizi na msichana, mimi nimetoka kufanya naye sex hotelini. Tumetoka hotelini. Mimi najua nimefanya naye sex, labda anaweza kaniletea familia. Mwisho wa siku anaenda kumeza hizo P2.
Lakini familia si zinapangwa? Kwa nini itokee tu familia bahati mbaya? Yeye mwenyewe amesema hiyo imetokea bila kupanga hiyo. Ndio maana amebidi atoe.
So imetokea bila kupanga. Kwa mfano kama kuna dawa fulani zinaitwa P2, wewe umetoka naye kufanya sex vizuri kabisa. Ila yeye anaenda, wewe umempa hela yake, labda mlikuwa mshakubaliana. Bwana yeye, tunataka twende sehemu fulani.
Kwa hiyo hapo wale umetoka kununua utamu hapo.
Yes, maana tufanye kama umetoka kununua utamu. Pap, kwa sababu mimi nitakupa 15,000 au 20,000. Wewe katika 20,000 kumbe mwenzio akashakupangia hela. Kwa mfano kama kuna dawa kama P2 ni shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo anajua na 15,000, 5,000 ananunua hizo dawa P2, ana meza, biashara imeisha.
Jamaa anakuambia kumbe tumekaa na wahusika wenyewe kabisa, sababu unajua hata bei.
Mimi niko na watu. Biashara gani inakuwa kumbe tuungana na waathirika.
Jamaa anasema tulikuwa tunaongea na waathirika. Oya, moja moto. Jamani, piga vyombo hapo.
Let's go kwenye kipindi.
Sasa lakini pale ameenda kutoa kwa sababu hiyo hamjapanga yeye apate mimba, ndio maana ameenda kutoa.
Sasa why ukubali kusex? Kwa nini ukubali kusex wakati wewe huja nani?
Unajua labda uko kwenye danger zone.
Yes, kwenye danger, siku za danger au za nini?
Mwanaume kwa hana noma, mwanamke apate mimba asipate fresh tu.
Kuna mtu mwingine anapenda kuwa na familia. Unajua kama si wengine ukisikia bwana una mtoto huku alafu na mtoto upande wa pili, mimi nafurahi. Hapa
Na huku tena unakuwa na sehemu mbalimbali.
yes, unaonekana kidogo unasimama kama mwanaume, yani yeah. Facts kabisa yani.
Sawa sawa. Turudi tena kwa dada hapo. Amesema wanawake Iko kitendo ndo mnaongeza sana, kwa sababu mwanaume yupo radhi yeye kumlea mtoto. Kwa maana hiyo, lakini nyinyi mnatoa.
Tunatoa kwa sababu unakuta mwanamume mwingine anakupa mimba labda mwanamume wa mtu.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mume wa mtu.
Anakuambia uzae, anakuambia nizalie. Mwingine unakuta unakata na mimba hata hadi miezi 4, 5, 6, unaona anaanza kubadilika tu ghafla. Ndio maana mwingine unakuta anatoa mimba miezi 8, 9. Mwingine anawekewa kabisa drip ya uchungu kama anapush kabisa siku ya uchungu ya kuzaa ile, lakini kumbe mtoto anamtoa.
Kwa hiyo ni mimba ina maana miezi 8, 9 watu si kiumbe kabisa.
Hata miezi 9 sasa hivi tunatoa, hatuna baya. Kwenye show hiyo tu hatuna baya.
Do. Do.
Yaani ukizingua, yani kama ulinitelekeza ukajua utanikomoa hata kama miezi 9. Na ikiwa drip zangu za uchungu, mie uchungu unakuja na kamua, kinatoka kiumbe kimekufa. Naacha pale, namwachia sampampa dokta, napita hivi.
Sasa kwa Mungu si utakuwa na dhambi hapo?
Dhambi tunazo nyingi, hizo utazipokea. Tushazizoea. Kwaona mwanamume naye ana dhambi zake na mimi nitabakia na dhambi zangu.
Do.
Basi.
Mbona uongei?
Na kwa hamna baya hapo, wanaume wanayataka mwana kuliwaindi.
Mbona uongei? Mbona usemi? Ama huyu ndo Mama Tariki mwenyewe? Hebu mpe huyu Mama Tariki hapa. Aongei asemi. Kwa nini haongei au usemi? Ongea hapo. Wewe ni mmoja wapo, mzee anasema.
Wewe mbona nishambulia sana jamani, moja hapo kivipi?
Uliweka vyombo nini mzee?
Kwanza kutoa mimba ni dhambi. Kutoa mimba ni dhambi. Alafu pili, kutoa mimba ni maamuzi ya mwana, yani tusingizie wanaume. Sisi wanawake. Tunasema sisi sijafikia umri wa hapo, kama ukiwa ni binti miaka 18 au miaka 20, unaona sasa nikipata mimba lazima nitakaa nyumbani nitalea mtoto, kwa hiyo kuna mambo mengine hayaendelei. Mimi ni mfanya biashara au nimepata mimba kwa mume wa mtu. Alafu nataka mimi mtoto yule nimlee mimi mwenyewe, alafu nafanya biashara, kwa hiyo siwezi. Kwa hiyo ndio maana naamua kwa nini nitoe mimba. Vile vile sio vizuri, ila kwa watu wengine inapelekea sasa kwamba utoe mimba kwa sababu ya changamoto kama hizo. Lakini vile vile unaweza kuzuia kutoa mimba.
Unazuiaje?
Kwa mfano kuna kalenda.
Okay.
Kwa hiyo mimi natumia kalenda. Mimi nimechelewa. Mwanangu amesha mwisho na miaka 11. Basi sijapata mimba. Unaona? Nikatumia kalenda. Tena sana ukiwa wanasema kwamba kutumia kalenda mpaka ukiwa sijui umeolewa au hujaolewa, lakini kama mimi nimeolewa na mume wangu ni muelewa, mnatumia kalenda kama ni siku 15, siku 10, 21 tunaacha. Walio wengi hawezi kwa sababu unakuta
Sasa kwa mfano pale wewe unatumia kalenda, unaona kabisa hii siku ni kwako ni mbaya. Kidume sasa kinahitaji, kinasema haki ya ndoa, unafanyaje?
Kuna waweza kutumia kondomu.
Sasa mwingine anakuambia ndani ya ndoa kwa nini atumie kondomu?
Kutumia kondomu au unaweza mkafanya, lakini si lazima utajua sasa hapa inafikia sehemu fulani mna
Mnatoa. Kwa hiyo hiyo mmetoa mimba kabla haijaingia hiyo.
hiyo lakini haitaki tu mjizuie. Kama wanafanya mazoezi au kama mna kitu cha kufanya kwa ni kulala tofauti chumba au kama anashindwa kuvumilia basi. Sababu siku za tayari siku kama 7 hivi.
Okay.
Unavumilia tu kwa wiki moja.
Sasa wakati wengine wanafanya hivyo, kuna wengine wanataka watoto na hawapati. Hamuoni kwamba mnawapa uchungu sana mtu ambaye amegharamia ili apate mtoto kwa miaka mingi, na unasikia jirani ametoa mimba.
Watu hatuwezi kulingana kama vidole vilivyo. Maana kuna Jumatatu mpaka Jumapili, kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano na binadamu tuko vile vile. Na mwingine mrefu, mfupi, mweupe, watu tabia tulingane.
Sawa, twende kwenye solution sasa. Mzee, wewe ulifungua dimba, tuanze kufunga hapo sasa. Tufanye nini? Huyu amesema tutumie kalenda na kama hivyo tena kukwepa kwepa hivi, ikiwezekana mume kama mke ana siku za hatari ulale hata store hivi. Unasemaje? Store kwa muda hiyo.
Kwa mimi msimu wangu au wakina mama
Jamani, msitoe kwenye
wanatukosea sana, kwa sababu sisi ndio tunaohudumia, tunafanya kazi ili nini tuwe na maendeleo ndani ya nyumba. Sawa. Sasa hao wenzetu wanatuchanganya. Unaona? Anaweza akakwambia bwana, mimi hapa tayari nina mimba. Sasa wewe unajitahidi yani kikazi kwamba mke wangu unaendelea yani kihuduma, kiubora ili nini kizaliwe kiumbe.
Ana mimba.
Sasa wenzetu wanaturustisha katika kiali ya maendeleo ndani ya nyumba ili tuzizalishe tuwe na watoto.
Unatoa. Sasa kuna wale ambao wanasema kabisa huyu baba alei. Wewe una watoto 20 30 lakini ulei. Yaani ukishatia mimba umesepa. Ndio maana dada pale alisema hata kama mimba kubwa saa nyingine inabidi atolewe.
Hapana, hapana, hao wakina mama, yani ujeuri wakati unapokuja, yani wewe unajitahidi hela unampa, si ashakwambia kwamba mimi hapa tayari nina mimba. Sasa unatoa huduma kiubora ili nini Mke wangu yani nimhudumie ili apatikane mtoto, ili nini mtoto ule baadaye atusaidie. Sasa hela utakayotoa wewe unatoa huduma, mwenzio ile anaweka anaweka anaweka, ikifika nani wanashauriana na mwanamke mwenzio wa pembeni. Mimi nilienda kwa mama fulani ni dokta, kwa mama kesi sijui hapo Kawe, malo nimetoa mimba mwenzio. Unaona? Sasa akiangalia huku ana salio lile uliompa. Unaona? Basi twende unipeleke kesho. Unaona? Sasa wanapelekana kiwizi bila we kujua, we huku unapigika huko mara huko, yani umenunua hiki umenunua hiki, si mke wangu ana mimba.
Kwa hiyo wanawake wenyewe kushauriana wenyewe. Haya, wale ambao wanatoka nje ya ndoa, kwa mfano wewe umepata mwanamke mwingine tofauti na mke wako, akipata mimba atoe ama azae?
Asitoe, azae, nalea, sinataka maendeleo.
Utalea? Utalea? Na wewe umetafsiri maendeleo ni kuzaa.
Kwa ndio maana watu wanatoka ndio maana watu wanatoka ndani ya nyumba. Akijaribu huku kuna mauzi, ndio maana anavuka mpaka anaenda sehemu nyingine ya pili kwenda yani kumpata nani kimada ili nini bwana, mimi hivi hivi hivi, mimi unifanyie show hii.
Lakini mwanamke anasema anatumia sana hizi kalenda na nini. Nyinyi mnajali hilo kwamba huu mwaka tusizae?
Kwangu mimi hiyo never.
Kwa hiyo wewe kila siku ikiwezekana wewe piga mimba tu.
Piga mimba wazae kama vijijini, piga mimba mtoto azae, sina hudumia.
Oh, haleluya. Unazo hela za kuhudumia?
Sikiliza, wakati unapolima shamba ili upate nini?
Mazao.
Mazao. Sasa wewe unaweza ukalima shamba pasipokuwa na mazao?
Sasa
Au ushalima mwaka wa kwanza hakuna mazao, umelima mwaka wa pili hakuna mazao,
we mzee, watoto wako wote unawahudumia?
na kuhudumia wote
Ada yote unalipa kabisa?
sana. Unaona,
Na bado una mpango wa kupiga mimba watu wengine mpaka waseme basi.
kupiga mimba sehemu nyingine mpaka basi, kwa sababu mwanaume azeki.
Hapo una watoto wangapi? Wewe una watoto wangapi?
Karibu watoto 8,
Huwakumbuki, huwajui. Mzee wewe unalea kweli wewe? Acha bana mama.
wengine nawapa mimba
Haya, mtoto wa tano jina lake nani? Huyu mzee ni viyeyusho huyu. Cheki meno yake yale. Dokta umemuuzi hapo, mpe mtaalamu huyo.
Haya, mtaaluma.
Umesikia huyu mzee anasema yeye anazaa tu. Yeye anasema anazaa tu.
Tayari shalewa.
Wewe unasemaje?
Oa, mic hii hapa, shikilia. Ongee kipwenti.
Au muuliza yeye ana watoto wangapi analea?
Wewe una watoto wangapi? Watoto wako pombe?
Yeye alishakataa kitendo cha kutoa mimba.
Watoto wako pombe?
Ni kwamba
Bana, sasa tumalizie kabisa. Mtu ambaye anataka tumalize hapa, tumalize show yetu, tumalize.
polisi mambo yako bana.
Tumalize kabisa. Vyombo viendelee vipigwe hapa na nini. Bana, kumbe chupa zimekatika za kutosha. Wengine wanaongea, wengine wanapiga. Mwamba mpaka upige vitu kwanza. Haya mzee wa kumaliza huyo.
Na huyu sungura tayari shamaliza.
Subiri tumalize, subiri tumalize. Tumalize, tumalize mzee wangu.
Dokta, unaweza kanijibu au ushalewa? Maana ndio mliobobea mmesomea hiyo nani vivi vitendo. Ndio mnatupa hizo huduma. Yaani kila kitu.
Dokta, kila mtu na eneo lake bwana. Huyo ni mtaalamu wa miguu nimeambiwa. Mtaalamu wa mishipa huyo. Mishipa yani. Tumalize bwana mzee wangu, tumalize.
Bwana mimi kwa kumaliza nasemaje? Mimi bado narudi kule kule. Kwa sababu na mimi kuna kitu kilinikuta. Siwezi kutaja kimenikuta wapi wapi wapi. Kuna mtu ananiambia bwana yeye, mimi nilikuwa sijui. Niletee zawadi, nenda pharmacy niletee 1 2 3, najisikia vibaya. Hicho kitu najisikia vibaya mimi sijui maana yake na nini na nini. Kumbe rafiki yangu mimi kumbe ndo nafanya mauaji.
Oh, kwa hiyo ulipeleka nini mikasi?
Sio mikasi. Nimepeleka dawa Amemeza.
Ambao amemeza. Kwa hiyo una dhambi ya kuua.
Kumbe mimi naweza kana na dhambi ya kuua. Kumbe mimi toka nipate niwe na familia. Alafu imekuwa hivyo. Sasa kwa sababu sijui, sijasoma. Alafu wanao ndio maana wanasema serikali kwa nini napeleka hivi vitu sehemu kama hizo?
Mahospitalini hizo dawa.
Hizo dawa.
Sasa kuna mwongozo unasema kuna sababu mbalimbali. Yupo ambaye mama labda angekufa au mimba kuharibika, dawa lazima ziwepo hospitali. Labda sasa matumizi unaweza kusema.
Angaliwe unatoa mimba kwa sababu gani na una mwongozo huo umeruhusiwa. Zisiuzwe tu pharmacy. Maana mtu amekuja tu pharmacy anaenda unampa dawa. Hiyo kweli ni kosa.
Ni kosa kisheria. Kwa sababu vitu kama hivyo toka kama hii otherwise ifanywe hospitali kubwa kama Muhimbili, Mwananyamala. Kuna hospitali kubwa Amana huko sijui wapi. Hospitali kubwa zile kuna Masana, sijui kuna ni hospitali gani, private Aga Khan hizo. Sijui ndio wao ndo wanajua. Lakini sasa
Huko pharmacy Zinauzwa kama pipi.
huko mafamasi ndo wanakosea. Yaani huku ndo zinauzwa kama pipi. Yaani serikali kama ingewezekana, mimi na kwa upande wangu mimi nasema hivi, ingekuwa inadhibiti zile dawa ambazo haziruhusiwi kwenda mafamasi kama hizo, kwa sababu sometimes zinafika zinaharibia vizazi wanawake. Kuna wanawake sometimes anaingia, wanawake wanaingia period. Kuna wanawake anamwaga damu hata muda wa nani yake haijafika. Kuna wengine wanamwaga uchafu.
Kwa sababu ya kutoa hiyo hiyo,
kwa sababu kutoa vitu kutumia madawa hayo hayo.
Bwana, nasikia dawa za kienyeji zipo eh? Kutoa mimba. Mzee unazijua? Dawa kama dawa gani? Dawa kama dawa gani? Dada anataja hapa kidogo. Majani ya chai, majani si yanawekwa kwenye chai. Dawa gani nyingine ambazo za kienyeji? Kwa mfano weka mdomoni.
watu wanasema Dawa ziko yani dawa za uchungu zile. Ukishakunywa pia inatoa.
Kama nini? Majani ya chai?
Mwarobaini kama wanavyosema.
Aloe vera
na niliu mchaichai na mizizi ya nini? Mizizi ya nini? Ya mwarobaini.
Sumu ya panya vipi?
Sumu ya panya. Majani ya chai yale, majani ya chai yale. Yale.
Kwa kumaliza mimi kusema hapa sasa sema si hii kwa sababu kwa muona ama mataja madawa kienyeji. Ama madawa kienyeji sio ya serikali. Haya ni mambo ya mama witch doctor. Haya mambo ya ma witch doctor.
Ma witch doctor ndio kina nani?
Ma witch doctor ambao ni waganga wa kienyeji.
Okay.
Ambao kiwepo hata mzee huyu anaweza kama mganga wa kienyeji, huyu ndio ameanza kutaja. Lazima niseme hivyo. Sio kwani.
Zamani mtu ameteguka mguu au amevunjika mguu. Unaona? Yaani inaitwa dawa inaitwa takatuka. Unaweza ukaumia hapa. Unaona takatuka. Hiyo yani ikopeshi. Yaani unaweza ukaumia mguu yani siku mbili tatu, siku ya nne au siku ukapona. Dawa ya kienyeji zipo.
Za mimba ni zipi?
Za mimba kuanzia mwarobaini na mwarobaini na dawa zingine nani majani ya chai.
Unaweza ukamtengenezea mtu dawa akatoka?
Mimi siwezi nikanani, lakini
sawa sawa, lakini zipo.
Sasa umejuaje kama dawa zipo afu huja kumtengenezea mtu? Wewe mpe mic. Mpe mic.
Basi kashaeleweka. Kashaeleweka.
Mimi nani? Hata nani mti wa kisamvu.
Mti wa kisamvu. Pia ni inaweza katoa.
Anaingiza huko anachokonoa. Tayari.
Do.
Da.
Bane, sawa bwana. Shukrani sana. Leo tulikuwa tunazungumzia changamoto ama tatizo la kutoa mimba na wadau wao hapa bila shaka umeelewa sasa. Kumbe zaidi ya kunywa wanayo mawazo mbalimbali ya kuweza kuzungumzia ndani ya jamii, wengine wakitoa matatizo yalipo, wengine wakikemea yale madawa yanavyoendelea kuuzwa, lakini sababu mbalimbali zikitolewa hapa. Kwa leo ilikuwa ni tatizo la kutoa mimba na jamaa hapa kwenye Walevi Podcast moja moto ya baridi. Yeah, shukran sana na endelea kutufuatilia zaidi.
Walevi Podcast, moja moto, moja baridi.